You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Kasema pastor kabla hajaja hapa na ujumbe wowote, huwa kwanza ameuatamia kweli kweli kabla hajauleta hapa. Ameuatamia, ameula kisawasawa mpaka unakuwa umeshonana naye. Message inapotoka hapa inakuwa imeshonana na mimi. Neno lile linakuwa limeshonana, limeshonana, knit together, limeshonana. Mtu anakuja hapa nalitoa with vigor na power. Nazungumza neno hapa out of power of conviction. Neno likiwa limenishawishi mimi kwanza, limenishawishi kweli kweli, ndio nasimama hapa nalitoa kwa nguvu, kwa sababu najiamini katika hilo, nakuwa nimeshonana nalo, nimeshonana na lile neno. Yaani mpaka umeshonana nalo hilo neno, umeshonana nalo, huwezi ukafurahia linavyojibeba. Anasema katika Injili ya Yohana ile 1:14, naye neno akafanyika mwili. Neno la Mungu likafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Neno likafanyika mwili. Kwa ile neno linaposhonana na mwili wako, lazima kuona utukufu kama walivyouona kipindi kile. Si neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. Mwaka udhihirisho utukufu wa Mungu. Neno akafanyika mwili, yaani unashonana na neno. Paulo katika Roho Mtakatifu anasema Wagalatia 4:19, anasema vitoto vyangu ambao nawaonea uchungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Yaani Paulo anawaangalia, anawaonea uchungu wa Galatia 4:19. Anawaonea uchungu. Sasa mnavyoenenda Kristo hajaumbika. Hajaumbika, hajashonana na nyinyi. Pastor kabla hajaleta message hapa anakuwa ameshonana na ile message. Anapokuwa amemaliza kushonana na ile message anakuletea hapa. Wewe je, umekaa hapa unanisikiliza saa hizi? Hii saa moja hii, saa moja hii, hii saa moja tu, hii dakika 20. Sasa saa 6 na dakika 10. Bado na dakika 10 tu za wewe kunisikiliza katika hizi siku 15. Basi umeridhika, imetoka. Hapo ukitoka hapa, nguvu kubwa unawekeza kwenye kutafuta hela. Unatafuta hela ambazo wewe unazitafuta zitakuja kuondoka baada ya dakika 2 tu. Yaani weki nguvu katika hili. Hatuna juhudi kubwa katika mambo ambayo yanahakikisha usalama wetu. Hatuweki nguvu kubwa. Maadamu yuko pastor na pastorate, tukipata shida watatuombea. Huo sio utaratibu wa mbingu. Ukijiweka namna hiyo, iko siku utakutana na kiazi, utapiga simu zote utazipata. Na ziko hewani. Na ziko hewani. Lakini hazipatikani. Ili ushughulikiwe. Yameshatokea. Mifano ipo on ground. Hapa yameshatokea. Au unapata kasheshe tu unapiga ufahamu wako, unapoteza channel wala huwezi ukaelewa.
Kinachoendelea. Nishasema, ninarudia tena. Kadri unapofanya jitihada ya kushonana na neno, Mungu anakuwa anaona, alafu naye anakusukuma. Anakuwa anafanya hivi. Yaani unapokuwa unamtafuta naye anakukaribia. That is. Unapokuwa unafanya jitihada yote ya kumkaribia, naye anakukaribia. Tunafanya hiyo jitihada? Tunafanya jitihada ama ni wasanii tu? Tunaishi tu kama watu wa duniani huko, kama wapagani. Kuna maneno fulani niliandika kwenye WhatsApp jana nafikiri kama sio juzi. Nikasema watu wengi unapopost kitu WhatsApp, watu wengi wanapita wanascan tu. Ka ujumbe katamu haka. Yes sir. Ndio sir. Noted sir. Lakini hao watu ambao wana comment pale wanakuwa hawajatafakari chochote kuhusu ule ujumbe. Wanakuwa hawajatafakari lolote, hawajakaa na kushonana na ule ujumbe. Utapiga kelele, utawapa mambo mengi, lakini hawafanyi jitihada za makusudi za kile kitu kuumbika ndani yao. Ndio maana baada ya muda utawaona wako vile vile kama walivyokuwa mwaka jana. Kwa nini? Because if what you hear does not change the way you behave, therefore you have learned nothing. Kama unachosikia akibadilishi tabia zako, ukujifunza kitu, ulisikia tu. Unasikiliza, lakini unachosikiliza haujifunzi. Ni yule anayesikiliza alafu akaenda akajifunza ndiye ambaye waga kila alichojifunza kinabadilisha tabia, character, mienendo. Baada ya muda sasa Kristo anakuwa ameshonana naye. Sasa unapomwangalia unamuona Kristo, haumuoni yeye. Unakuwa unaona tabia za neno, sio yeye. Kwa sababu watu wamezaliwa, tumezaliwa huko mitaani. Maisha yetu sisi ni kama sponge. Limewekwa kwenye maji na linanyonya tu maji yale yale. Yeye ana mafuli linanyonya. Ndivyo hivyo, umezaliwa kwenye kabila lako, kwenye mtaa wako, haulaumiwi kwa hilo. Lakini ukibaki kama ulivyo, utalaumiwa wewe. Unaangalia watu namna hii, unaona mbona watu hawabadiliki, lakini neno la Mungu wanasikia. Kumbe wanasikiaga. Kusikia ni kitu kimoja, kujifunza ni kitu kingine. Wanafunzi wote wako darasani, mwalimu ni yule yule, vitabu ni vile vile, anawafundisha kwa bidii ile ile. Wengine wanapoondoka wakaenda nyumbani wanafanya homework zao vizuri, kwa kile ambacho mwalimu kawafundisha kinakaa. Wanapokuja tena kwenye mtihani sasa wanafaulu ule mtihani. Wale ambao wanafeli haina maana kwamba ni wajinga, hawana akili. Swala ni kwamba walikataa kujishughulisha. Ndio maana wapo wanafunzi ambao zamani walifeli, wakaenda kurudia shule kwa majina ya watu wengine, wakafaulu wakawa madaktari. Akili ni zao, ingawa majina ni ya wengine. Kwa walipofeli zamani, haina maana kuwa hawana akili. Ishu ni kwamba hawakutumia akili zao vizuri. Hayupo mtu ambaye ameumbwa kuwa maskini. Unaruhusiwa kuzaliwa kwenye familia maskini, lakini ukiondoka duniani wewe ni fukara, wewe ni mpumbavu, kwa sababu umenisikia hapa, umeamua mwenyewe kuondoka duniani ukiwa fukara. Mungu sio maskini babako. Shetani hana kitu anamiliki, ni muongo. Kwa wewe ukiendelea kwenye umaskini unafanana na ibilisi. Magonjwa yako kwa Mungu, Ukiendelea kukaa na magonjwa unafanana na shetani. Tatizo kubwa la Wakristo, wanakataa kushonana na neno. Naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Weka bidii kidogo uone. Weka bidii ili uanze kushuhudia. Unalala sana, ufanye jitihada. Hii ni message ya kukuchochea ili tukutane baada ya wiki 3, mwezi mmoja, tuone utakuwa unazungumza story gani endapo utafanyia kazi ninachokizungumza. Na kuona watu hawabadiliki, wako vile vile, si kwamba hawampendi Mungu, wanampenda Mungu, ila ni wavivu, ni wazembe. Kwenye chaji zangu pale nilikuwa nakwambia kwenye ibada ya pili, nikasema wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, wanaenda Emausi, lakini hawamjui. Alikuwa nao duniani, anahubiri, wanamuona, kafufuka, ana maalama ya matundu hapa, lakini hawamjui. Unaye Yesu ambaye ni utoshelevu wako, lakini humjui. Matokeo yake unateseka. Mwisho wa kuteseka umewadia katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwisho wa kuteseka umewadia katika jina la Yesu Kristo. Je, nikatumia mistari very powerful. Mausia yako ni matamu sana kwangu. Unaweza ukasema hivyo? Kupita asali kinywani mwangu. Zaburi 119 mstari 103. Mausia yako, mausia, your counsels, your counsel. Oh, paradasta karabaya. Anasema ni matamu sana kwangu kupita asali. Kweli. Kweli. Message hii inazungumza hapa sasa ni fupi, ni kama dakika 30 tu. Lakini utakuta mtu hapa ana fursa ya kusikiza hii message mpaka mwezi ujao. Yuko busy. Yuko busy na upumbavu. Kwa si ajabu akawa mpumbavu. Kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Nakuwa na muda mrefu wa kufanya mambo ya kipumbavu ambaye hakusaidii. Ndio maana unakuwa ni pumbavu, sababu kikuingiacho ndicho kikutokacho. Sikulaumu, nakupa charge ili utoke kwenye upumbavu, maisha yako yawe ya maana. Ile Warumi sura ya 7 ukianzia mstari wa 18. Paulo anasema lile lililo jema ni nitakalo kulitenda silitendi, lililo baya ndo nalitenda. Ndio iko power ya shetani ambayo inafanya kazi wakati wote. Lakini Daudi anasema katika Roho Mtakatifu, Zaburi 119 mstari wa 11, asa neno lako Bwana nimelificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Si? Kwa hiyo Paulo anasema lile lililo jema, Warumi 7:19, that which is good which I know and I would like to do, I don't do it. Lililo jema kabisa, unajua kwamba sipaswi kufanya hivi, mimi napaswa kufanya hivi, lakini unashangaa unafanya ambavyo hupaswi kufanya. Sipaswi kufanya hivi, sipaswi kuchelewa kanisani, lakini utachelewa. Yaani yale mabaya mabaya ambayo yanakusababishia maisha yako kuwa mabaya ndio unayafanya. Yale yaliyo mema ambayo unapaswa kuyafanya hauyafanyi. Kwa nini? Anasema kwa sababu iko sheria ya dhambi ifanyayo kazi mwilini mwangu. Iko sheria ya dhambi, Warumi 7 anasema mstari wa 18 mpaka 21. Sheria ya dhambi inafanya kazi kwenye mwili wangu. Nafsi yangu inaniongoza hivi, lakini sheria inafanya hivi yani. Wanafanya namna gani? Neno lako Bwana nimelificha moyoni mwangu ili niweze kuishinda hiyo dhambi. Kristo aumbiki. Atumbike namna gani yani? Amua. Si umeamua mwenyewe kuja kanisani. Sasa unakuwaje unashindwa kuamua kusikiza neno? Najua mambo ni magumu, Biblia ni ngumu hii.
Kukaa nalo namna hii, yani kuanza kulisoma wakati mwingine inakupa shida kulielewa. Sasa anzia na jumbe. Weka jumbe, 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 jumbe. Baada ya muda unafyatuka namna hiyo. Hata ukifungua Bible unaanza kuelewa sasa. Ni hutaki. Sasa kwa nini? Mama akasema hapa, pastor anapiga kelele hapa. Ndio hivyo mama, hamna kitu ndani mwao. It is emptiness. Don't judge the book by its cover. Usihukumu kitabu kwa gamba lake la juu. Usimwone mtu sana namna hiyo ukafikiri hao watu wana baraka, wana neno ndani. Unaweza kuona namna hiyo ni hii, unafikiri wana neno ndani. No. No. No, bure. Hakuna kitu ndani. Na nyinyi wana wa Mungu, wakati wote mimi ninapokuwa nazungumza na nyinyi maneno hata kama ni ya utani, be careful. I'm a prophet of God here. Hata nikisema na wewe maneno ukafikiri kama pastor ananitania, wewe mwenyewe unajua sikutanii. Nazungumza ukweli. Na kuwa nazungumza maneno yanayokuhusu, unajua. Pastor kajuaje? None of your business. Nimefahamuje hiyo sio juu yako. Maadamu nazungumza ukweli. Hello? Kubishana bishana tu na kujifanya ngedere. Unataka ujue nimejuaje ili weje. Sasa ukijua nimejuaje na kwaje? Ukijua nimejuaje na kusaidia nini? Nimejua sasa tayari, sasa unataka nini? Kwani ni uongo? Mungu akupe akili nzuri leo katika jina la Yesu Kristo. Acha kujiua, acha kujiharibu, acha kujiangamiza. Adui anatutafuta kila hatua. Cha kukuweka salama ni Kristo kushonana na wewe. Sawa? Kushonana na wewe. Huwezi kuishinda dhambi wewe mwenyewe. Maisha huyawezi wewe mwenyewe. Shonana naye. Mambo ni magumu. Mapepo yanakufuatilia yakuachi. Ukishinda leo kesho yanakuja. Hata hapa tumeyafyatua hapa, yatakuja tena baadaye. Hata shetani alipomjaribu Yesu, Bible inasema kwenye Luka sura 4 kwamba shetani akamwacha kwa kitambo, akuondoka milele. Akuondoka milele shetani. Alimwacha Yesu kwa kitambo. Baadaye Yesu anasema Satan cometh but he has nothing in me. Anasema shetani yuaja lakini hana lolote ndani yangu. Baadaye Yesu anasema shetani atakuja tu. Wewe nani? Atakuja baadaye. Achoki atakuja. Cha kukufanya salama, shonana na neno la Mungu. Niliwaambia hapa, kama una muda saa moja kwa siku kuwa na Mungu, wewe ambia na Mungu, wewe sio Christ Freedom. Wewe ni mzururaji tu, unatembea tu hapa. Haleluya. Wewe ni mzururaji hapa tu upo unatembea, wewe sio Christ Freedom. Na kama sio Christ Freedom, freedom haikuhusu. Kwa lazima tu wewe ni mataputapu tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema nasikia. Sema nasikia. Sema nitajifunza. Sema sitakuwa mrura. Sema sitakuwa kinyago. Sema nasikia na nitajifunza. Tumetumwa kukutengeneza uwe hivyo. Na ukishakuwa hivyo, shetani anakuwa kinyago milele maisha mwako. Tunapomtukana namna hii unafikiri naamini Yesu kakugusa. Sasa tutaona kweli kama umeguswa. Na nilikwambia namna mojawapo ya neno la Kristo kukaa ndani yako, kushonana na wewe, ni wewe ukishaelewa sema na mwingine. Jitahidi kufundisha mwingine, mlazimisha kusikiliza kwa lazima. Kwamba wewe hii kitu nzuri bana, sikiliza. Biblia inasema kwamba hivi hamna kufa. Ndio, kaa usikie. Fungua, angalia Bible. Fungulia Yohana 8:51. Fungua haraka. Hey! Yohana 8:51. Sikiliza, huo hujui namna kuharasi watu. Na dini zake hizo na muharasi tu. Yohana 8:51 anasemaje? Bado mjafikaga tu.
Anasema, amini amini Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Mpe hiyo kwanza. Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Unambia, unajua mauti? Sasa tunazika kila siku hapa. Kwa hiyo mwambia tulia, utaki kuona mauti hapa. Mlazimishie. Unapomlazimishia wewe vinafanya nini? Vinakaa. Tulipokuaga shuleni kule, ninazijua hesabu. Kwa tukikaa kufanya hesabu, mimi ndo nashika kalamu ama chaki. Hadi ninapowafundisha naelewa zaidi. Tena nyumbani sisomi. Nacheza mpira. Mtihani A. Haleluya. Wao C, B. Ndio kwa nawafundisha. Na warudi nyumbani wana kile kusoma peke yao. Mimi niliwafundisha nyinyi wote. Haleluya. Unapofundisha unaelewa vizuri zaidi. Yohana sura ya 4, yule mwanamke kahaba kwenye kisima anapiga stori na Yesu. Akawa anakukutana yule mama kubaki vile vile. Biblia inasema kwamba alikwenda mjini, akaenda kuhubiria mji mzima wa Samaria. Kama ni mtu ambaye Yesu anakugusa, lazima tutaona unawagusa watu wengine. Waliguswa na Yesu, hawakuendelea na safari, wakarudi Yerusalemu kutoa habari za mguso wa Yesu Kristo. Haleluya. Petro na Yohana walipopigwa mkwala na wale wakuu wa makuhani na manini, wakawaambia, sikilizeni, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hujaona na kusikia, ndio maana huna neno la kusema na watu. Hujaguswa wewe na Yesu, ndio maana huwezi ukazungumza na mtu mwingine habari za Yesu. Tulisema tuna kandarasi mwaka huu, ulete watu wangapi kwenye kanisa hili? Watu wangapi? Moja tu. Ni kamoja tu, kamoja tu. Sasa uanze kufanya jitihada sasa hivi, mwisho wa mwaka utaanza kuisha hujaleta hata mende hapa. Anza kufanya jitihada sasa hizi. Haleluya. Hujapata mguso, ndio maana bado uko ulivyo ulivyo. Unafanya ma mistake mistake, makosa makosa. Unafanya makosa makosa yale yale kwa sababu bado. Na kwa nini hujapata mguso? Kwa sababu waga haujifunzi. Ujifunzagi, ndio maana wewe ni funza. Pastor, niko kanisani kila siku. Pastor, hakuna, acha domo. Walipowaona kwanza kwenye ile Matendo sura 4, Petro na Yohana wakati wanapigwa mkwala na Sanhedrin, pigwa mkwala, ikafika mahali wakasema, hawa watu wamekuwa na Yesu. It came to their knowledge that these people had been with Jesus Christ. Yani katika mahali wakasema, wakashangaa, ni watu ambao hawajapiga shule, hawana PhD, hawana degree, hawana masters, lakini walipoangalia wakasema, hawa watu wamekuwa na Kristo Yesu. Wewe nani anaweza akasema hivyo kuhusu wewe? Nani? Mwambie jirani yako, wewe sio mistake man, sio Mr. Mistake. Muulize. Wewe sio Mrs. Mistake. Mwambie sio Miss Mistake. Mwambie sio mama makosa. Kufanya mamikosa makosa kama mikosi mikosi makosa. Makosa yanafanana mikosi. Wale walikuwa na Yesu hawa. Wakawaangalia wafuasi wa Yesu wakasema, hawa ni wake Kristo. Matendo 11:26 kule Antiokia wakasema, hawa ni wa Kristo, hawa ni wa Justus Christus, hawa ni wa Kristo, hawa ni wa Christ Freedom, hawa ni wa Kristo, hawa ni wa Kristo. Matendo 11:26 walipowaona wafuasi wa Yesu. Wewe nani anaweza akasema hivyo kuhusu wewe? Kwa sababu hujapata mguso. Kwa nini una mguso? Ujifunzagi, ila unasikiaga, ila unakuja kanisani kunisikiliza. Unanisikilizaga, unasikiaga mengigi, lakini hayo mengigi unaosikiagaga waga ukaegi chinigi na kujifunzaga. Ndio maana unafananaga na gogogogo.
Shetani haheshimu wewe kukaa hapa, hata uje kanisani kila siku, njoo tu. Shetani haheshimu hilo, atakunyea tu. Jambo moja tu ni wewe kuhakikisha Yesu anashonana na wewe. Chochote ambacho unakifanya kiwe katika msingi wa neno la Mungu. Wacha ubishi, wacha kuwa mjinga na mpumbavu. Ubishi, ubishi tu. Ubishi, ubishi tu, sumbua sumbua watu wako. Umepona leo katika jina la Yesu. Sindano ya nguvu imeingia na dawa imesukumwa yote, imekuingia vizuri. Hautakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa lipumbavu katika jina la Yesu Kristo. Maana walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walipokataa kufanana na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Shonana na neno la Mungu. Nakwambia, na kuwa kwako kanisani, we kaka na ubisho wako, we binti na urembo wako, utakuwa kama umbwa. Ukikosa neno utanuka, utakuwa kinyago. Mimi nakwambia, sikiliza. Na hasa hivi utafika mahali utajichukia. Kama neno wewe shika tena hapa huko sehemu mbaya. Aliyekuambia uje Christ Freedom ndio amekukosesha. Kwa sababu unaonekana mno. Umeelewa? Hapa unaonekana mno. Yeye ungekaa mahali ambapo utajificha ficha kidogo. Shetani mpaka kuonioni. Hapa unaonekana vizuri sana. Ulifanya kosa la kuwa. Kwa sababu unaonekana vizuri sana, shetani atakuwinda kweli. Atakuona makuoni yenu ushonane na neno.
We